Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Na leo nataka nikufundishe mambo makuu manne yanayomchukiza Mungu zaidi kuliko kitu chochote, lakini pia watu wengi tunayapuuza. Mambo makuu manne ambayo watu wengi wanayapuuza ila yanamchukiza Mungu kuliko kawaida, kuliko unavyodhani. Kitu cha kwanza ni kuabudu sanamu. Kutokana na amri 10 za Mungu, kuabudu sanamu ni amri ya kwanza kabisa ambayo mtu yeyote anakatazwa kuabudu kitu kingine tofauti na Mungu mmoja, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaac, Mungu wa Yakobo. Ukiona una kitu kingine chochote unachokiabudu, labda unamwabudu mtu yeyote, unaabudu jambo lolote, unaabudu hirizi yoyote au kitu chochote zaidi ya Mungu, ndugu yangu, unatafuta majanga mwenyewe. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 32 mstari wa kwanza hadi wa 10, anakwambia hivi kwamba hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana wakamwendea Haruni wakamwambia, haya, katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Mungu huyu aliyetutoa, Musa huyo aliyetutoa katika Misri, hatujui yaliyompata. Haruni akawaambia, zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu na wana wenu na binti zenu, mkaniletee. Watu wote wakazivunja pete za dhahabu zilizo katika masikio yao, wakamletea Haruni. Akaipokea mikononi mwao, akaitengeneza kwa patasi, akaifanya iwe sanamu ya ndama kwa kuyeyusha. Nao wakasema, hii ndiyo miungu yako, e Israeli, iliyotutoa katika nchi ya Misri. Naye Haruni alipoona jambo hili, akajenga madhabahu mbele yake. Haruni akatangaza akasema, kesho itakuwa sikukuu kwa Bwana. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakatoa dhabihu, wakaleta sadaka ya amani. Watu wakaketi kula na kunywa, wakaondoka wakacheza. Bwana akamwambia Musa, haya, shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamenijaribu nafsi zao, wamejiharibia nafsi zao. Wamepotoka upesi kuiacha ile njia niliyowaamuru, wamejifanyizia ndama ya kuyeyusha, wakaiabudu na kuitolea dhabihu, wakasema, hii ndiyo miungu yako, e Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri. Tena Bwana akamwambia Musa, mimi nimewaona watu hawa, na tazama ni watu wenye shingo ngumu. Basi sasa niache ili hasira zangu ziwake juu yao, niwaangamize, nami nitawafanya au nitakufanya wewe uwe taifa kubwa. Unaona Musa, unaona Mungu jinsi anavyokuwa na hasira kali, hususan inapotokea mtu akaabudu miungu mingine tofauti na Mungu. Watu wengi hatujui, lakini hichi ni kitu ambacho kinawachukiza watu, kinamchukiza Mungu sana. Kwa ukiona umeanza kwenda kwa waganga, ukiona unaanza kutumia hirizi, ukiona unatumia vitu ambavyo unaanza kuviona kama Mungu, ndugu yangu, huko mbinguni Mungu anakuwa na hasira, anataka kuangamiza. Ila kinachosaidia tu ni neema ya Yesu Kristo, hicho tu. Ndio maana nataka nikuoneshe sasa, ukisoma hiyo hiyo Kutoka 32:27 sasa anasema hivi, akawaambia Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kila mtu na ajifunge upanga wake pajani mwake, akapite huku na kutoka mlangoni hadi mlangoni, mkachinje kila mtu na ndugu yake, na kila mtu na mwenzake, na kila mtu na jirani yake. Na hao wana wa Lawi wakafanya kama vile alivyosema Musa, wakaanguka siku ile watu kama 3,000. Unaona? Kwa hiyo watu walioanza kuabudu yule ndama ambaye alitengenezwa na Haruni wakachinjiliwa mbali wote ambao walimkana Mungu, zaidi ya watu 300, I mean 3,000. Kwa hiyo hii inakufundisha nini? Lazima uwe makini sana linapokuja swala la kumwabudu Mungu, sije ukaanza kukimbia kuabudu vitu vingine ambavyo hauvijui. Lakini kitu cha pili ni kukosa utii na kuasi. Kukosa utii na kuasi. Ukiangalia kitu ambacho kiliwatokea wana wa Israeli pale jangwani, wakamwasi, wakatengeneza ndama yao, Mungu akawaangamiza. Lakini kitu cha tatu ni kutotenda haki na kuwa watesaji wa watu wengine.
Kutotenda haki. Mungu huwa anachukia watu ambao hawatendi haki kwa watu wengine. Mungu anachukia wale watu ambao wanawaonea watu wengine. Ukifuatia vizuri kwenye kipindi kile Farao alipokuwa anawatesa wana wa Israeli, ndo akapigwa mapigo 10, na mwisho wa mwisho alikuja akatendwa mabaya sana. Kwa unapotokea hatua kwamba unatenda mabaya kwa watu na kuwaonea, Mungu huwa anakasirika. Ndio maana ukisoma Isaya 10 mstari wa kwanza hadi wa 3 anakuambiaje? Ole wao wawekao amri zisizo za haki na waandishi waandikao maneno ya ushupavu, ili kumpotosha mhitaji asipate haki yake na kuwanyang'anya maskini wa watu wangu haki yao, ili wajane wawe mateka yao na kuwafanya yatima waliofiwa na baba zao kuwa mawindo yao. Nanyi mtafanya nini siku ya kujiriwa na wakati wa uangamivu utakaokuja kutoka mbali sana? Je, mtamkimbia nani mpate msaada? Na utukufu wenu mtauacha wapi? Unaona, Mungu anakuwa anaonya. Kwa hiyo huwa hataki utese wala kumwonea mtu yeyote. Lakini cha nne na cha mwisho, moyo mgumu na roho isiyoomba msamaha ni kitu ambacho Mungu anakichukia. Ukifuatia Farao kwenye mapigo 10 yote yaliyokuja kumpata ni kwa sababu alikuwa na moyo mgumu na moyo usioomba msamaha, ndio maana alimwangamiza. Kwa nataka nikwambie, ni mara ngapi sasa na wewe utaanza kuiacha njia isiyofaa na ukamrejea Mungu? Kumbuka hivi vitu vinamchukiza Mungu. Wewe unaviona ni vya kawaida muda mwingine, lakini ni vitu hatari sana ambavyo vinamchukiza Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Ningependa ujirekebishe ili Mungu akazidi kufanya kazi ndani yako. Lakini leo Mungu amekutumia malaika wake atakusaidia, amekutumia Roho Mtakatifu atakusaidia, atakufundisha na kukumbusha na kukuongoza katika njia anayoipenda Mungu. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.